Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo tumepata neema ya kujifunza. Tunaenda kuangalia ndoto unavuka mto ina maana gani kiroho na kibiblia. Ndoto unavuka mto ina maana gani kiroho na kibiblia? Kama tulivyoona mwanzo kwenye kitabu cha Ayubu kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Sasa lazima tujue Mungu anapokuwa anatuonesha ndoto, anakuwa anatupa taarifa juu ya mambo ya msingi ya kuzingatia ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kuinuliwa, ili tuweze kumtukuza, ili azidi kutufanyia mambo makubwa. Sasa ndoto unavuka mto ina maana gani? Kuna vitu hapa viwili ambavyo lazima tuvielewe. Kuna mto na kuvuka. Mto ni ishara ya mateso, changamoto, vizuizi, matatizo, vikwazo, vizuizi, majaribu. Ndio maana unashangaa kwenye maandiko matakatifu anakuambia kwamba nijapopita katika mto hautonigarikisha, au nijapopita katika maji mengi hayatonigarikisha, nijapopita katika moto sitoteketea. Hayo ni maandiko anasema kwamba hata kama nikipita kwenye mto hautonigarikisha, hata nikipita kwenye maji mengi hayatonigarikisha. Kwa hapo Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba maji au mto unaweza kumgarikisha mtu. Kumgarikisha mtu ina maana ni kumtesa, kumsumbua, kumuumiza, kumzuia, kumfanya akose amani na furaha. Sasa mto huwa ni ishara ya kitu ambacho kiko mbele yako cha kukuzuia usivuke kwenda ng'ambo. Sasa kuona unavuka mto ina maana ni ishara kwamba Mungu anataka uvuke matatizo, uvuke changamoto, uvuke vikwazo, uweze kupita katikati ya matatizo, uweze kuvuka katikati ya majanga. Sasa inategemea ulivuka kivipi, unapita katikati au unapita juu ya daraja. Kama unapita katikati, ina maana ni matatizo ambayo yamekusonga na yanakuzuia usipite. Kama unapita katikati na ukafanikiwa kuvuka, ina maana Mungu amekushindia mbali na tatizo lile kuwa zito. Kwa sababu ukipita katikati, ina maana ni ishara kwamba utayaogelea matatizo. Matatizo yatakusonga kwa kasi, yatataka kukuangusha, yatataka kukuumiza, na huenda majaribu yatakuwa ya nguvu sana. Lakini ukiona unapita darajani, jua Mungu atakuvusha kirahisi, ina maana lile jaribu halitoweza kuchukua round, utaweza kulivuka, kwa sababu ukiwa umevuka darajani rahisi kupita kirahisi na kutosumbuka na kutopita jaribu kubwa kama mtu anayevuka kabisa kwa kukanyaga mto au kukanyaga ndani ya maji. Kwa hiyo hiyo ndo ishara. Sasa inategemea, ukiona ni chemichemi tu ya maji inabubujika na ni maji masafi, hiyo ni ishara ya utakatifu, baraka za Mungu, lakini na neema ya Mungu. Lakini ukiona maji yanatiririka kutoka kwenye tepu, hiyo ni baraka na ishara ya baraka. Lakini ukiona maji mengi yanatiririka lakini masafi, ya maana ni ishara ya utakatifu, baraka, na Mungu anahitaji ujitakase. Lakini ukiona maji yametuama tu, ina maana ni majanga, mateso, maumivu, ina maana hakuna movement, kwamba kila unachokifanya ina maana kinatulia, hakisongi mbele, hakileti matokeo, ina maana kinabaki pale pale, hakipigi hatua. Lakini ukiona upo kwenye maji yaliyotuama, ina maana ni ishara kwamba unazama kwenye changamoto, kwenye matatizo na mambo yako kutosonga. Ina maana pia ni roho za jini mahaba, ni roho za giza, roho za kishetani, kwa sababu bahari au mito huwa ni milango ya mapepo, milango ya mashetani na mlango wa kuzimu. Kwa hiyo lazima tujue kwenye system ya maisha hapa, lazima tuwe tayari kujua Mungu ana maana gani tunapokuwa tunaota ndoto. Kwa hiyo ndo tafsiri yake. Mungu akubariki, akupe ufahamu, lakini pia azidi kukuongoza katika kweli yake, katika jina la Yesu. Amen. Shalom.